Ukame uliokuwa umekithiri kwenye maeneo ya Makueni umepelekea wenyeji kutegemea chakula cha msaada kila kuchao. Sasa taswira ni tofauti kabisa na hali hiyo, mashamba yakiwa yamejaa zao la mahindi, jambo ambalo halijashuhudiwa hapa miaka nenda miaka rudi. Wenyeji sasa wanatarajia mavuno kochokocho, mavuno ambayo yatawanufaisha sio kwa njaa tu, lakini pia watajikimu kimaisha.
Tunategemea mahindi ya kununua tu, hakuna ingine. Ni njaa tupu.
Mwezi Oktoba mwaka jana, shirika la Msalaba Mwekundu lilitoa tani 50 za mbegu zinazostahimili ukame na kuzigawa kwa familia 25,000. Hii ilikuwa njia moja ya kuondoa kwenye orodha ya wanaotegemea chakula cha msaada, jambo ambalo limefaulu kwani wenyeji hawa wanaweza kujitegemea. Baada ya miezi mitatu, shirika hilo lilirudi huko hapo jana kutizama vile miradi hiyo inavyoendelea. Kwa kweli mbegu hizo zinafaa maeneo kama haya.
Hizi mbegu zenye tulipewa zina uvumilivu wa sana wa nini wa jua.
Mazao ni tele hapa, jambo ambalo laweza kuwashawishi wakulima hawa kuuza mapato mengine. Lakini kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kuuza mahindi yao sio jambo la busara kamwe.
In the areas that we've distributed seeds, I would be very happy to say if I were the one giving food aid, I would not give food aid anymore.
Lakini utata upo, kwani wakulima hawa hawana namna ya kuhifadhi mavuno yao, jambo ambalo linawatia tumbo joto.
We are backing on that. We will put this question also to the ministry.
Machoni mwa wakulima wa Makueni, mwezi wa Februari ni wa baraka tele, kwani watavuna na kuyajaza makala yao. Swali ni je, mambo yatakuwa hivi mwaka ujao?